Mtazamaji wa KTV TZ, bila shaka unaukumbuka ule usemi usemao kuwa jungu kuu halikosi ukoko. Usemi unaotukumbusha kuwatumia watangulizi wetu katika kila kitu kilicho na umuhimu kwetu kutokana na uelewa wao kuchangia mwanga juu ya yale tuyatakayo kuyafikia. Basi nami leo katika harakati zangu katika kijiji cha Buyu nimekutana na mzee Ali Mati. Yeye ni mzaliwa wa kaskazini mwa kisiwa cha Unguja na kimaisha alikita kambi katika kijiji hiki kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita na hadi sasa hana apaitapo nyumbani zaidi ya kijiji hiki cha Buyu.
Tokea nimeletwa ni Mwenyezi Mungu kwanza huku. Ilikuwa hakuna mambo haya kabisa kabisa. Unaona? Kuna baadhi ya wengi hawa wanaokuwa wakisema hivyo, hata huo ufalme wa hapa hawakufahamu.
Ndio.
Eh? Lakini mimi nimeuona, nimekuta wafalme wengapi? Tokea Saidi Khalifa mpaka akaja Saidi wa Saidi huyo, alafu nani Saidi nani huyo? Abdallah Saidi. Hata akaja nani Jemshidi. Jemshidi akafukuzwa hapa ni mapinduzi. Yote hayo sasa mimi hayo sioni ajabu hiyo, kwa sababu nyinyi nilichokifahamu mimi hamkikifahamu. Nyie furahini.
Machungu, misukosuko na mikasa ya maisha ya pwani amechangia nami na ni kwa faida yako basi. Karibia.
Mimi kwamba nimeona mazingara mengi kwa hii Buyu. Natoka wapi na kazi zangu ilikuwa taimu hizo usiku kama saa 7 au 8 za usiku. Natoka huko na chombo changu, natoka katika basi nimekiona kiumbe. Mazingara hayo nimekiona kiumbe pale hapo panaitwa Machenje huko. Natoka huko nikakiona pale kikubwa kirefu. Lo, moyo wangu uliingia wasiwasi, nikasema lo, kwa tabia wadudu hawa au viumbe hivi vinaweza vikakukua nyuma, vishajua zamani unakokwenda we. Mungu alinipa hatua hiyo tu, nikaweka chombo changu kule, nikakaa nikalala pale, wala sina usingizi, lakini nikakaa paka weupe jogoo anaweka, nikaondoka pale nikaja zangu huku. Kufika kule kuna mtoto wangu yule aliyekuwa nyumbani mchanga, kumbe ndo nimeshapeleka huyu bwana kwenda kufanya uadui wake kule. Nilikaa kule kule mpaka asubuhi. Na mambo hayo nayokuambia mazingara hayo mpaka ile ya mumu. Basi siku nyingine tena ikawa mtoto wangu kanusurika na mimi mwenyewe na wale waliokuwa nyumbani. Siku nyingine niko katika kazi zangu hizo hizo za pwani. Kwa hiyo hapa hayo mambo hayo zaidi hivyo zamani alikuwepo, lakini sasa tumeshaongezeka watu chungu nzima sasa hivi. Ilikuwa hapa si mtu haji dago hapa. Hapa ilikuwa watu waji dago, ila watu wauzi walikuwa wanakuja hapo na vibanda vyao wanavua kama bavua moja au wanakwenda zao. Hii mazingara hayo yalikuwa zaidi yapo.
Ni wenyeji, inapotokea mmekutana na hali kama hiyo, mnafanya nini labda na ili kujikinga nayo?
Hiyo siwezi nikakuambia kwa sababu hayo yamo ndani ya mtu, ndani ya fahamizo zake alivyofahamishwa huko, kwamba ukiona hivi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unaona, ili kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo yale. Kwa miti mibuyu pana mingi sana, maana hiyo mingine ilipokuja hata haijakuwa mikubwa, lakini sasa hivi Allahu akbar, mikubwa sana.
Kwa tangu unakuja wewe, mbuyu gani ulikuwa uko mkubwa zaidi na uko wapi sasa hivi ulisha?
Ile pale mmepita huko nyewe.
Upo mpaka leo?
Hiyo mibuyu mikubwa, mkubwa zaidi ipo ninayofahamu mimi ni miwili.
Huo mkubwa zaidi.
Mmoja wapo ulikuwa unakaa hayo mazingira ninayokuambia ndio kuja kuyakuta hapo kwa kuambiwa, unaona, na alikuwa wameweka huo kama tuseme serikali na benki yake na nini, na wale walikuwa labda iko hivyo. Yuko mtoto wangu mmoja hapa alikuwa kachunukwa ni madudu hayo, unaona, wakamwambia ukatuhamishima kwa kuzungumza yeye, si hilo nali linukui tumie, ikabidi akaona lo, kwa
Wakamwambia
ukatuhamishie mambo yao pale, maana walikuwa na sijui kwa pesa au nini au kitu sijui hivyo, lakini hilo nalinukui kwamba katuambia yetu, ndio maana ikabidi mimi buyu nihame, na mpaka hii leo hajaikanyaga hii. Huyo mtoto yuko hai bado, si kwamba kafa, yupo, lakini mpaka hii leo haja, na mbuyu umeanguka hapo ulikuwepo, lakini huo ulikuwa mkubwa kweli, huo umeanguka pale njiani hapo, njia hiyo kwenda na huko upande huu pana mkwaju, hapa ndio ulipokuwepo upande huu kubwa sana, ukaanguka, njia ikawahi kuzibwa hapo, wakaja watu wakaikata mbuyu ule, ikando wanapita watu.
unafikiri kudondoka kwa huo mbuyu kunaweza kukawa kuna mahusiano na kuhama kwa hao viumbe kama ambavyo aliambiwa mtoto wako?
Ndo hasa hivyo, kwa sababu baada ya kuanguka mbuyu huo hapajaota mbuyu tena hapo, wala hapana mambo ya hivi hivi. Kusema kweli, na hiyo ninanukuu hivyo, ninasema hivyo kwanza kwa kuambiwa. Tulikuwa tunaona vitisho pale, lakini hatujui, sisi tunaona tunakwenda na yetu tu, unaona enzi hizo mpaka hivyo sasa hapana jambo hilo lolote, labda tu kama hiyo ninayokuambia kwamba vipo mazingara. Siku nyingine unaweza ukamwona anapita mtu huko, anakwenda huko, basi anarudi hivyo. Mtu binadamu utasema yule binadamu, kumbe siye. Lakini inategemea kwa yule mwenye kujaliwa na kumuona tu, si kwamba watakuwa watamuona watu wote wanamuona. Hivyo vigumu sana hivyo. Vigumu.
Watu huwa wanafanya baadhi ya mazingara, kwa mfano kuvunja nazi, kufanya makafara mengine katika miti mikubwa kama hayo. Vipi, ulishawahi kushuhudia vitu kama hivyo?
Sijawahi kuona. Unasikia hayo mambo mengine siwezi nikakuambia kwa sababu itakuja kuwa kama tulivyozungumza mwanzo hapa, wale wanaotizama kule sema hey, huyu hayo siwezi. Wengi nawaona hapo, lakini hayo siwezi nikasema hayo kwa sababu mahala mwao pia mwingine wanamokuwa wanakwenda nimemuona, unaona, na nimeyakuta mambo chungu nzima, lakini siwezi nikakwambia kwamba hapa hala wenye pahala fulani hapa. Najichelia ndani ya nafsi yangu mimi mwenyewe.
Ni simulizi ya mzee wetu Ali Mati, mzee ambaye kwa sasa yuko kijijini Buyu na ndiye aliye na umri mkubwa zaidi kuliko wanakijiji wengine kijijini hapo. Kwa mchango wake katika kukiasisi na kukiendeleza kijiji hiki, tumemleta kwenu kwa simulizi hii. Mie lahasha, tangu nije kijijini humu ni waonao ni binadamu tu wa kawaida. Tupia maoni yako kwa njia ya comment na tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.